Mtoto wangu.
Hawezi tokana bila mimi.
Uko na mtoto wangu hizi siku zote. Eh? Skola, nimeng'ang'ana nimekulipia school fees yote.
Subiri.
Eh? Skola, ni nani kusema ukweli?
Subiri, subiri mama.
Uone mwanaume ni maisha na kuharibia Skola. Eh?
Subiri, subiri mama, subiri, subiri.
Unaona kama kijana mtoto wangu. Ndio kuna vile unaweza kuona push na mtu wangu na unapush na mimi.
Hapana,
Eh? Nini sikupeangi?
madhe, hapana. Sasa unajua ulininyima attention.
Eh? Hizi nguo si ni mimi nimekununulia? Kwanza toa. Toa nguo zangu.
Madhe, acha hivyo.
Toa nguo zangu.
Unajua ulininyima attention saa.
Toa. Toa. Hizi nguo ni mimi nilikununulia na pesa yangu. Alafu kazi yako ni kutongoza nazo wanawake huku nje. Toa nguo zangu, toa. Toa. Toa.
Oh, hello guys, hello guys, it's a boy Beka, Beka Show. Na hapa hivi niko bado niko na Skola. Skola, maisha yako unapanga aje na maisha yako?
Mi nataka tu kuendelea na shule.
Lakini unajua kitu ulifanya ni kitu mbaya.
Eh, lakini sitarudia. Nilishaomba mama msamaha, sasa sitarudia.
Leo unajuaje amekusamehe na haonekani?
Hata amenipea stress kwa sababu nilienda kwa nyumba nikamkosa, simuoni, sijui ako wapi.
Wow. Sasa wacha tuamini tutampata. Tukiwa hapa na mzee, unajua mzee huyu mzee unamjua?
Hapana.
Si tulikuwa naye jana. Huyu mzee ametumwa ni kwa ajili ya watu kama sisi, watu na ambao tunahangaika, anasaidianga mambo mingi sana.
Eh.
So nimekuwa na yeye siku kadhaa, leo, juzi, jana. Sijaona kama ni mbaya, alitusaidia kukupata wewe na pia amenisaidia vitu zingine zenye hatujaweka kwa kamera.
Mm.
So guys, hello guys, hello guys. Hapo ukiniona niko na mzee Daktari Juma mwenyewe. Daktari Juma, hebu ambia watu jambo, ambia watu jambo. Eh? Ambia watu jambo, salimia watu, watu nakuona hapo kwenye mtandao.
Hamjambo wananchi, nashukuru sana kuniona mimi ndiye Daktari Juma. Ukiwa na matatizo yoyote unaweza niona. Nimekuja kusaidia huyu mwanadada ambapo mamake alipotea, na vile alipotea kataka juzi hajamuona. Sasa tunajaribu kuangalia kama nitampata, lakini katika ujuzi yangu ya kazi najua nitampata, tampata.
Tutampata. So mzee, sasa huyu ananililia mamake ameenda kwa nyumba amemkosa, venye tuliachana. Pia mimi pale nilifungiwa ile kijana mwingine, nimeweza kwenda pale pia simuoni. Sijui kama unapata. Sasa sijui tunaweza tukawapata aje, ama either miracle inakuonyesha labda wako wapi. Juu sasa saa hii nikiangalia msitu ni mkubwa na mimi sijui hata naweza mtafutia wapi. Zote huko inatisha, huku ndani kuna kuanga na nyoka, unaona simba.
Usiwe na tisho lolote, ukiwa na mimi utakuwa uko salama. Hii msituni yote tumeizoea, manguvu zote za mababu tuko nazo. Sasa ile kitu iko, atasubiri mpaka tutatafuta mama yake, tutampata tu. Yuko tu mtu, kuna mahali ameenda.
Kwa humu ndani ndani. Okay.
Mwanadada wako alipotea kuanzia lini?
Kuanzia jana sijamuona.
Kuanzia jana kama maidhaa masaa ngapi hujamuona?
Ilikuwa saa 7 hapo.
Kwa hiyo umelala peke yako kwa nyumba?
Eh, nilienda kwa hapana, nilienda kwa nyumba nikamkosa, nikaanza kumtafuta
Aha.
Tumekuwa tu na yeye.
sijampata.
Aha. Aha. Na kweli kuna watoto wengine wadogo ama ni wewe peke yako huko?
Ni mimi peke yangu.
Uko peke yako? Kwa hivyo umelala kwa nyumba ukiwa peke yako?
Eh. Si kulala, nilikuwa na Beka.
Mlikuwa na Beka.
Mm.
Aha. Sasa usaidizi yako nimeisikia, na nafikiri tutatembea na yeye kidogo, tujaribu tuone kama tutampa. Hebu tutembee pamoja.
So tunatembea tukienda aje? Tukienda kusini, magharibi ama wewe unaona aje? Tunaenda aje?
Subiri kidogo, subiri kidogo, subiri kidogo, subiri kidogo kwanza, nyota yangu nionyeshe mahali njia tafuata.
Okay.
Subiri hapo hapo kidogo, niangalie nione katika vile miondoko yangu itakuwa. Hebu tutembee sehemu hii
Akatuongoze, tuongoze.
taratibu taratibu.
Guys, tufuateni tu, tunatembea tembea, tuna explore tukiona kama tunaweza pata. Na mzee, huko si ndio tulipata huyu Huyu binti jana, huyu kwa hii msitu tu bado. Ilikuwa juzi eh.
Hii msitu tulipata, lakini tembea tu tutatafuta. Nyota yangu yanionyesha.
Bado wako tu kwa hii msitu.
Tulia, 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 nimekuambia tulia. Mimi ndio mwelekezi wako.
Okay.
Mimi ndio mwelekezi wako. Nyota yangu yanionyesha, unifuate utaratibu.
Lakini mzee, Mzee, huoni kama hii msitu ni msitu ya kutisha? Hatuwezi patana na nyoka na sijabeba hata silaha. Ama
Hii ndio katika mkono wangu ndio silaha ya nyoka. Nikipiga hivi nyoka yote inatoroka.
Okay. Na mzee, nimesikia ukisema kuna watu na ambao unaweza wasaidia. Unaweza saidia watu wakiwa na matatizo fulani wa fulani. Hiyo jambo yenye umesema ni kweli ama ni kusema tu?
Kuna la kufikiria na ya kusema. Hii ni ya kweli kabisa. Ukiwa na shida lolote katika familia
Cameraman usitukanyage bwana.
tunaweza tatua.
Sasa tunaendaje mzee?
Nyota yangu inaonyesha kule kule, wanifuata polepole, ndio kule nyota yangu.
Okay.
Subiri kidogo, kulikuwa na watu sehemu hii. Unaona hizo vitu tunaona mbele yetu?
Hebu mulika cameraman huko mbele anaonyesha nini?
Unaona hizo vitu zinaonekana kama makaratasi hivi?
Eh.
Unaona hapo?
Hapa kumekuwa na watu.
Hivi inaonekana kuna sehemu ya watu walikuwa wanakanyaga kanyaga hapo.
Eh.
Pita pande hii, usikanyage kitu ya watu, hujui nini nimekanyaga.
Kwa hivyo
Usikanyage vitu za watu hapo.
hapa kulikuwa kunafanya utambiko ama ni nini mzee?
Eh, inaonekana usikanyage kitu yoyote unaiona kwa hii misitu. Usikanyage.
Na hii mzee, na hii sikuja huku cameraman hivi. Na hii nani inakaa imekuwa ikifanyiwa na mambo mingi za kishetani, kishetani, si ndio?
Ndio nakuonyesha hapa, lakini mimi ni mtumwa.
Hata pale kuna damu. Pale kuna damu. Usionyeshe damu kwa kamera nani?
Twende.
Usionyeshe hapo kwa kamera. We. So mzee, umesema tunafanya aje sasa?
Tembea tembea kijana, rudi pande, rudi pande, unaona vipi?
Nisikue mbele ya nyuma yako.
Eh, rudi pande hiyo. Tembea tembea. Unaona?
Na hizi ni nini? Hizi ni nini walikuwa wanajaribu kufanya hapa?
Unaona? Nilikuambia kutoka kitambo kijana wangu, huku kulikuwa na watu huku wanatembea. Nyota yangu ndio iko mkono wangu inaonyesha mahali kuna watu. Ulikuwa unasema mambo ya nyoka, mimi nakwambia nifuate pole pole. Na usikanyage hivi vitu, jini nini utakanyaga.
Sasa pitia wapi mzee?
Pita hivi kwa mguu wangu pole pole hivyo naenda. Usikanyage hivi vitu.
Nasikia usikanyage.
Haujui ni chawi za binadamu hizo.
Sasa sisi tunapita katikati mzee.
Katikati, fuata miguu zangu, nyota zangu, fuata pole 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 mguu wangu.
Huku ndo wako.
Subiri, subiri, subiri. Mkono wangu unaonyesha kule wako, mkono wangu ndio huu.
Eh.
Unaona mkono wangu wa kushoto?
Naona mzee.
Unaona matai imewekwa kwa mkono wa kulia?
Naiona mzee.
Unaiona vizuri?
Naiona mzee.
Nyota nimeweka kwa mkono wangu wa kushoto, unaiona?
Naona mzee.
Fuata hivyo. Vile natembea tembea hivyo hivyo, nyonge kipembe pole pole nyonge.
Mzee, na huku kukai kuna watu.
Unaona hizi mamawe ziko huku.
Eh.
Naweza kufanya madhara za binadamu hizi. Unaziona hizi?
Naziona mzee.
Unaziona?
Eh.
Hizi tengana nazo kabisa, hujui ligonga nini. Usijaribu kanyaga hizi mamawe unaziona huku.
Sawa. Tutawapata kweli mzee?
Unasikia mandege zimenyamaza kuongea? Mandege zimesimama kulia.
Tunafanyaje? Hawako huko ndani.
Inaonekana kuna binadamu huku.
Kama
Nimekuambia subiri wewe.
tusaidie. Tumulike, tumulike. Tumulike ni kama wako huko ndani. Kama wako huko ndani. Kama wako huko ndani. Wewe mzee, mzee wako huko ndani.
Tembea pole pole ili kuonyesha.
Sawa. Sawa mzee. Sawa mzee. Sawa mzee. Sawa mzee. Sawa mzee. Sawa mzee. Acha tuchungulie. Acha tuchungulie.
Nini ulikuwa unafanya na mtoto wangu? Eh?
Madhe
Ni nini sikupeangi?
Madhe sana
Kama ni nyumba na kulipianga. Eh?
Madhe sana
Ukinipigianga pesa, ukinipigianga simu hata kama ni pesa, si huwa nakutumia. Nini unakuanga ukiambia na mtoto wangu? Alafu ile kitu inaniuma, unajua ni mtoto wangu, narudi nalala na yeye.
Madhe,
Tangu lini mtu ashalala na mama na mtoto wake?
Najua so ni attention nikaenda na niende kwa sasa sikuwa na otherwise.
So mimi naonaje, afadhali tulose sisi wote, eh? Afadhali nikutupe ndani, mtu wangu alose pia ulose. Juu hakuna vile unaweza kuwa push na mtu wangu na unapush na mimi. Eh? Nini sikupeangi?
Madhe, hapana. Sasa unajua ulinyima attention.
Eh? Hizi nguo si ni mimi nimekununulia? Kwanza toa. Toa nguo zangu. Toa nguo zangu.
Madhe, acha hizo. Unajua ulinyima attention saa.
Toa. Toa. Hizi nguo ni mimi nilikununulia na pesa yangu. Alafu kazi yako ni kutongoza nazo wanawake huku nje. Toa nguo zangu. Toa. Toa. Toa.
Madhe.
Toa mpaka longi. Hii longi si ni mimi nilikubuyia na pesa yangu. Toa.
Madhe, hapa ni hidden, acha hizo madhe.
Toa. Hakuna, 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 toa.
Acha hizo. Sasa unajua sikuwa na otherwise. Eh.
Alafu unadanganya mtoto wangu tunakanga kwa msitu. Kwa hivyo ile pesa kujenga nyumba unafanyanga nini?
Madhe, sasa Unajua
Unafanyanga nini? Mimi nataka vitu zote nimewahi kununulia na pesa yangu. Toa mpaka hizo viatu.
Ah, madhe, acha hizo.
Toa. Ah, ah, toa.
Madhe, madhe.
Toa.
Nielewe tu.
Toa.
Susikie, acha nikwambie.
Utalalaje na mtoto wangu urudi na mimi surely?
Madhe, acha nikwambie. So unajua wewe ulinyima attention na sasa sikuwa na msee.
Attention gani? Wewe si unajuanga nakuanga job. Si unajuanga nashindanga kazi.
Najua, lakini uko job 24/7. Sasa mimi ndakuaje?
Nisipoenda kazi nyumba yako italipwa na nini?
Sasa lazima tu kuna
Nisipoenda hizi nguo utanunuliwa na nini? Lazima niende kazi ndio niwatafutie.
na do.
Umesema unasomesha?
Najua unasomesha, lakini sasa unajua lazima pia mimi.
Kuna siku ushanipigia simu ukaniambia unanitaka nikakosa kukuja.
Lazima tu,
Kuna siku iko busy juu nakuanga kazi.
nilikupigia nikasikia uko busy. Sasa unajua
Fanya hivi, vitu zote nimewahi kununulia pesa yangu tuko nirudishie. Toe longi, toa longi,
madhe, tuelewane, tuelewane tafadhali. Acha hizo mambo.
toa longi. Kama watoka tuelewane, mimi it's either nikushikishe ama unirudishie vitu zangu.
Madhe, nda improve, nda change.
Hakuna kuchange, hakuna kuchange mpaka nikakukaribisha kwangu kwa nyumba, ukakuja ukaona mtoi wangu.
Sasa unajua
Kwa hivyo nikienda kazi umekuwa ukirudi kwangu kwa nyumba. To make the matter worse, unatorokesha mpaka mtoi wangu siku 3. Hizo siku 3 nimekuwa nakupigia simu ushiki.
Unajua mtu wako tulikuwa tunasoma naye. Saa
Nipatie kwanza hiyo simu.
lakini
Vitu zote nilinunua pesa yangu nataka nirudishie. Nipatie simu.
madhe, acha tuta
Nipatie simu. Vitu zote nikubuyia na pesa yangu nazitaka.
madhe si madhe, acha hizo.
Toa longi haraka.
Si tuishie mtu ongee. At least kitu inaeleweka.
Hakuna, hakuna.
Sasa hapo kwa kichaka wase kama watafikiria
Hapa kwa kichaka ndio mzuri. Hapa ndio pazuri.
hapa si
Juu hapa ndio nimekushikia. Ungekuwa mzuri ungenipigia simu. Kama ulikuwa na shida ya pesa ungeniambia ningekupatia.
unajua
Ungekuwa mzuri ungenitafuta kwa simu. Lakini hizo siku 3 mimi mwenyewe ndio nilikubuyia simu na pesa yangu, unarudi unanizimia simu. Na kupigia simu inalia huwezi shika.
nilikuwa busy sana, unajua bado lazima niangalie street.
Ulikuwa busy na mtu wangu kwa msitu hizo siku 3.
Nilikuwa namtafutia pia. Sasa unajua time niko kwa street.
Ulikuwa unamtafutia na mimi ndio nakupeanga pesa. Kuna kazi unafanyanga?
Sasa unajua tuliongea naye, mimi sikuwa najua kama ni wako for sure. Ni tulidate naye.
Utakulaje mama na mtoto? Hiyo si ni laana.
Madhe, sasa unajua lazima tuongee
Alafu sasa tena unaniambia tuende tukaongee, tukaongee nini na wewe?
situation. Sasa unajua wewe sasa umenyima attention.
Siku 3 umelala na mtoto wangu kwa msitu. Umekuwa ukilala na mtoto wangu siku 3. Tena siku ya 4 unataka kulala na mama yake. Hiyo ni aibu gani?
Hapana.
Hiyo ni aibu gani?
Madhe, unajua hata vile lilishikwa lilihepa. Ni sister yangu anisaidia kuhepa nikahepa.
Mimi ndo nilituma mtu akusaidie kuhepa.
Sasa mimi hata tumepata naye kighafla.
Mimi ndo nilituma mtu akuja kutoe pale.
Kumbe madhe unanisaidia.
Lakini kumbe nilifanya kitu mbaya.
Ai madhe, kama umetuma msee akuje anisaidie.
Unapendwa na upendeki.
Nihurumie, nda change.
Nilikuwa nimekuplania vitu mingi sana.
Madhe, kama umetuma msee akuje aniokoe, hiyo ni sawa.
Fanya hivi, vitu zote nilikubuyia na pesa yangu nazitaka saa hii.
Naelewa na change. Madhe, acha hizo.
Toa longi.
Madhe, nihurumie madhe.
Toa longi. Vitu zote nilikubuyia na pesa yangu nataka.
Acha hizo madhe.
Toa longi haraka.
Madhe, hii ni mambo ya dunia si madhe.
Au usinishike. Ungekuwa uko na haja na mimi ungenitafuta. Si ungeniambia unanitaka hizo siku 3 tungeenda naye hata mbali kuliko kushika mtoto wangu.
Madhe. Saa wewe ulikuwa busy saa nikipiga nikikam home naambiwa hupatikani. Mtoi akaniambia hata hupatikani upigi.
Fanya hivi, toa longi. I think hii longi nilikubuyia na pesa yangu, toa.
Na madhe, acha hizo madhe.
Toa. Toa ama nikutoe. Toa ama nikutoe.
Madhe. Saa hata watu wakikam watafikiria.
Na tukakuja tupate.
Uone nani ako na makosa hapo kati yangu na wewe. Hebu nipatie.
Sasa unajua watadhani ni kesi mbaya saa mimi sidai madhe acha hivi.
Ah, ah, si kesi mbaya. Ama wacha nifanye hivi, wacha nipigie yule askari simu akukujie, si ndio?
Ah, madhe.
Eh, wacha nipigie yule askari simu akukujie.
Sasa unajua nimehepa lakini sitaki kushikwa. Acha nda change.
Utachenjaje?
So unajua madhe siwezi kaa kijani na sina mboka.
Utachenja ni nini nakunyimanga?
Lazima pia mimi niende nijitafutie.
Lakini si huwa nakupatia pesa.
Yeah, sikatai lakini pia mi lazima nijitafutie.
Kuna siku shaniomba pesa nikakunyima? Pesa nyumba si mimi niwapeanga? Kila wiki tunakupea pesa ya chakula.
Yeah, lazima pia nijitafutie nijue huku nje vile kunakaa huku street.
Ungeniambia kado zako za raha ningekupatia kuliko nenda na mtoi wangu. Sasa tafadhali basi ungetafuta mwanamke huko nje.
Ah, si za raha isaidii.
Mtu mwenye sijui kama ulikuwa katika rika yako ungetafuta huko nje. Kuliko mtoi wangu. Fanya hivi, nipatie vitu zote nimekubuy na pesa yangu.
Madhe, so unajua.
Unaenda kama na kuachilia, unaenda kwako, unaenda kwako bila nguo.
Ah, madhe, hii ni picture gani? Sasa watu watafikiria.
Sio ndio ulikuwa unataka hiyo aibu?
Ah, madhe, mimi sikuwa nataka kitu kaa ita happen.
Sio ndio ulitaka hiyo aibu? Wewe unataka aibu. Wacha it happen sahi.
Mimi sikuwa nataka kitu kaa hii happen.
Hebu nipatie vitu zote.
Unajua situation.
Simu nimechukua, soda nimechukua, kofia nimechukua. Hizo ni mimi, hata una aibu. Nguo nimekubaia na unaringa nazo mtoto wangu.
Madhe, sawa. Ni Kiswahili.
Toa longi. I think mimi nilikubaia na pesa yangu. Toa.
Madhe, acha hivi.
Niache nini? Fungue, toa longi ama nikutoe.
Tuongee tu. Madhe, tuongee lakini unajua
Hakuna kitu tunaongea na wewe. Kama tukatuongea naye saa hii nipigiwe askari simu akukujie ukae ndani. Tuluzi si wote, mtoto wangu aluzi na wewe uluzi. Lakini hakuna vile naweza kuachilia uende hivyo free. Hakuna. Hiyo siwezi kubali. Toa vitu zote nikubaia na pesa yangu.
madhe, nielewe tu situation.
Toa. Toa ilongi ama nikutoe.
Madhe, mi naona kaa hatuelewani hapa.
Situation gani?
Hata mimi si
Uende wapi? Hebu toa ilongi.
juu unajua madhe.
I think mimi nilikubaia ilongi na pesa yangu. Unaficha nini yenye sijaiona? Unaficha nini yenye sijaiona?
Madhe, najua umeona lakini mimi sidai.
Abas, toa. Hii longi ni mimi nilikubaia na pesa yangu.
Sasa unajua watu wataona mimi sidai.
Nilibuy 1300 hii longi na pesa yangu. Toa.
Ah, madhe,
Nataka hiyo longi niende nayo plus na hizi manguo.
sasa ukienda nao unapelekea nani?
Naenda kuzichoma ama nipatie mtu ajiwezi.
Sasa mbona uchome na pia mi si unajua nakufurahishanga.
Toa. Tena hiyo nyumba nakuja taka kupigia agent simu, hiyo nyumba inaenda kufungwa. Toa vitu zangu haraka.
Madhe, si unajua vile unafurahisha madhe, usikasirike.
Toa vitu zangu. Toa vitu zangu. Lazima nikasirike, umenikosea sana.
Usikasirike.
Siku 3 nakataa kushika simu yangu.
Naomba msamaha madhe. Naomba msamaha.
Hey, siku 3. Simu nilinunua na pesa yangu nakosa kushika.
Madhe. Nielewe sana. Sitarudi kitu hiyo.
Ungenitafuta hizo siku 3.
Ah, lilikam hadi home.
Hata afadhali ungenidanganya na mtu mwingine, lakini si mtoto wangu.
Unajua lilikam home nikapata.
Ulikuja kwangu, kwa hivyo ni mtoto wangu ulikuwa umekujia, si mimi ulikuwa umekujia.
Ah, nilikuwa nimekuja nikapata mtu yeye akaniambia yuko. Nikamwambia nikamwambia hakika
Ukaamua utoroke na yeye, mkapanga vile akitoka tisho na katoroka.
mimi hata
Hizo pesa niliharibu shule utanirudishia?
mimi hadi nilikuwa najua ako shule. Ah, hayuko shule, nadhani alimaliza. Tulikuwa naye siku moja. Sasa hiyo situation nikadhani amemaliza, nikakaa nikamwambia akifika maksali.
Nadhani nilikuambianga niko na mtoto nasomesha secondary, si nilikuambianga hivyo? Kuna siku nishai kuicheka pocket money ya huyu mtoto.
Eh, mimi nilikuwa nadhani second born. Mimi nilikuwa nadhani second born.
Fanya hivi, nipatie vitu zangu.
He, he, he.
Toa.
Nini inaendelea hapa?